Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu ala almustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi wa mwanachama mwenzangu wa uwanja wa harakati, ninakukaribisha leo tena katika uwanja wa harakati. Tutazungumzia kitu kimoja kinaitwa ridhia namna ulivyo sasa, ujipange kusonga mbele. Ridhia namna ulivyo sasa hivi ili ujipange kwenda mbele. Nasema hivi, kwa sifa yote ulionayo sasa hivi, lazima utambue kwa sifa yote ulionayo sasa hivi, hiyo ndiyo rasilimali yako na ndiyo mtaji wako ulionao, mtaji wa kuanzia. Mtaji wa kuanzia kufanya chochote unachotaka kukifanya ni hivyo ulivyo sasa hivi, ndiyo mtaji ulionao. Nimeanza kwa kusema ridhia namna ulivyo sasa ili ujipange kusonga mbele. Ukiridhia namna ulivyo sasa, utakubali kutambua hali halisi ulionayo sasa hivi. Ukiitambua hali halisi ulionayo sasa hivi, lazima utambue kwamba huo ndio mtaji pekee ulionao na hiyo ndio rasilimali muhimu ulionayo. Usiruhusu kupoteza mtaji huo wala kupokonywa rasilimali hiyo. Ikiwa ni elimu, kiwango cha elimu ulicho nacho sasa hivi ndivyo ulivyo sasa. Hiyo ndio rasilimali ulionayo sasa, na huo ndio mtaji ulionao sasa wa kukutoa hapa ulipo uende mbele zaidi. Lakini ikiwa ni fedha, hiyo fedha ulionayo sasa, kiwango cha fedha ulicho nacho sasa, huo ndio mtaji wako na hiyo ndio rasilimali ulionayo. Tumia rasilimali hiyo kujipanga kutoka sasa ili uende mbele zaidi. Ikiwa ni afya, hiyo ndiyo rasilimali ulionayo, huo ndio mtaji ulionao. Tumia rasilimali hiyo, tumia mtaji huo kutoka hapa kwenda mbele. Tunasema haya, kila moja lina umuhimu wake. Jambo la afya inawezekana mtu asilinganishe na fedha, asililinganishe na elimu, akaona labda fedha na elimu vina nafasi ya kipekee kumhakikishia maendeleo mwanadamu, lakini afya akaiona sio sehemu yake. Hapana, hili ni jambo la muhimu sana, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almu'minu alqawiyun khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini adh-dha'if. Muumini mwenye nguvu ni mbora na anapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko muumini dhaifu. Kwa hivyo huo ni mtaji. Ukikosa afya njema, inawezekana tatizo la kukosa afya likakushughulisha kukufanya usijue nini unaweza kufanya, ukashindwa kufikia ndoto zako, ukashindwa kukamilisha.